Mtazamaji, huo ni mwili wa aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya sekondari Chumbageni kwa jina maarufu akifahamika Abdul-Aziz Faridi, ukiwa umewasili katika kata ya Tangasisi, mtaa wa Kidila A jijini Tanga, na hivyo ni vilio, simanzi na huzuni ambavyo imeweza kutawala katika maeneo haya, huko chanzo cha kifo chake kikiwa bado hakijaweza kufahamika zaidi kutoka katika jeshi la polisi, ingawa taarifa za watu wa karibu zikidai kuwa ulikuwa ni ugomvi na baadhi wakisema amechomwa kisu. Tukio hilo lilitokea siku ya Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ila kwa taarifa zaidi endelea kuwa pamoja nasi mara baada ya taratibu zote kukamilika.
Kwa majina naitwa Abdalla Asia, nasoma shule ya Chumbageni Secondary School. Na kwa ufupi kuhusu kifo cha Abdul-Aziz, kama sisi wanafunzi kimetugusa, na tukanae darasa moja, nimesoma naye wakati wa preform 1, na hao ndo alimgusa katika maisha. Alikuwa anakaa naye dawati moja. Katika kitu ambacho sitakuja kumsahau ni upendo wake na kujali. Pale ambako sina basi anacho ananisaidia, na hapo ndo nakomkumbukia.
Kwa majina naitwa Aisha Tua Jonas, ninasoma shule sekondari Chumbageni. Abdul-Aziz alikuwa ni rafiki yetu, darasa moja tunasoma form 2G. Alikuwa ni rafiki yetu sana. Ushirikiano wetu ulikuwa wa karibu sana katika masomo. Kama ana swali tunaulizana, tunasaidiana hivyo.
Mimi naitwa Nasra Mwinjuma Msumari. Kwa Abdul-Aziz ni mtoto wa dadangu. Taarifa tulizozipata ni kwamba aliondoka hapa saa 10, alielekea bichi na wenzake. Lakini kwenye kama saa 12:04 walikuja vijana wawili wa bodaboda wakasema kumetokea ajali bichi. Abdul-Aziz amechomwa kisu na amedondoka hapo hapo. Kwa hiyo baada ile taarifa hatukuhangaika tena na wale walioleta taarifa, tulielekea moja kwa moja hospitali. Kufika hospitali, bahati mbaya tulikuta ameshafariki. Abdul-Aziz kabla nilikuwa naishi naye mimi Moshi, lakini baadaye akarudi huku kwa mamake ambaye anaishi na mamake na mamangu mimi ambaye ni bibi. Imetugusa kama wazazi kwa sababu tumepoteza mtoto na ni mtoto kipenzi. Kila mtu akipoteza mtoto atajisikia vibaya. Kwa hiyo kwetu ni pigo kubwa sana. Na mbali tu, lakini pia umri wake ni mdogo na bado ni mwanafunzi. Tulikuwa na matarajio mengi na yeye.
Mimi ndio Nasir bin Nasir na hii ni Five Brothers Media, Five Brothers Entertainment.